Good morning, good evening mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana mahali popote unapoendelea kufuatilia channel hii yetu ya Pheisal Media. Kwanza nichukue nafasi hii ili kuweza kukushukuru kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii yetu ya Pheisal Media, na labda kwa njia moja ama nyingine haujaweza kusubscribe, naomba Bwana ukaweze ukashuke hapo chini, kuna kitufe cheupe kibonyeze, ili wakati wote tutakapokuwa tunatundika taarifa zetu, updates mengi ambayo yanazungumzwa mtandaoni, basi bila shaka utakuwa wa kwanza tena wa baraka zaidi kuzipokea taarifa hizo. Bila shaka mtu wangu, labda upo na swali, uko na anything ambacho unataka sana kushare na sisi, usisite kutangamana nasi. Nambari zetu zipo hapa kwenye screen yako hapo chini. Bila shaka tutaweza kupokea wazo lako, tutaweza kupokea mapendekezo yako hapa hapa ndani ya Pheisal Media. So mtu wangu, straight twende ukacheki updates zetu siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024. Bila shaka nashukuru sana kwa sababu kuweza kufika hata kwa ajili ya taarifa hizi ambapo tunazipokea haswa tukiwa hapa hapa Afrika ya Mashariki. Bila shaka mpendwa, imekuwa wiki ya matayarisho mengi sana haswa kwa mama yetu msanii wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Napenda sana kumweka hivyo, maana yupo Kenya, yupo Tanzania, yupo Uganda na kwa sasa mtu wangu yupo Marekani. Mtunzi wa Shusha Nyavu, kwani sasa yupo Marekani, ila pia katoa tangazo rasmi kwamba wimbo wake wa Hatua Nyingine sasa hivi unapatikana kwenye digital platform zote. Sasa uko pale YouTube, unaweza ukapatana nayo hiki kibao kwa jina Hatua Nyingine. Boomplay bingineko, bila shaka pale kwingineko unakipata kibao hiki. So hiyo kesho mtu wangu pale Hilton Bellevue kule Marekani, katundika video ya makaribisho yake akizungumzia mbele kipo kivuli. Wakati fulani mtu wangu hupitia madhila, mapungufu, machovu mengi, ila wakati mgumu, jua kali, bila shaka kitu ambacho ukifanyacho hakifanikiwi. Bila shaka ni mambo ambayo mwanadamu wa kawaida anayapitia haya, ukakata hata tamaa labda, ila kikuu ni kwamba mbele kipo kivuli, pumziko lako laja, usipoteze imani. Lipo tumaini, ukahimizwa pale katika kitabu cha Ezekieli, pale katika kitabu cha Ayubu, anapozungumza nasi Ezekieli ya kwamba kwa maana lipo tumaini kwa mti, kama ukikatwa utachipuka tena, nayo machipuzi yake hayatakoma. Kipo kivuli mpendwa, songa mbele. Bila shaka kuna video mama yetu huku Christina Shusho ameweza kututengenezea kutokana na safari yake akiwa Marekani. Hii hapa mtu wangu, icheki. Bila shaka usisahau, baada ya video hii usisahau kusubscribe, subscribe, subscribe mtu wangu, ili tukaweze kusonga sote kwa pamoja. Mtu wangu, until next time, shalom, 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 and may God bless you.
Hey, ndugu zangu, habari za leo. I hope you are good. Na mimi namshukuru sana Mungu kwa kuwa ni mwema. Nakaa ujumbe tu kadogo kama kawaida yetu, tunashare mambo. As you can see, mabibi na mabwana. Maisha bwana, kuna wakati unapitia wakati mgumu, yani ni kama uko kwenye jua kali, maisha ni magumu, jua linawaka, yani mpaka mfukoni, kila kitu unachokifanya hakifanikiwi. Yani hata kama ungekuwa leo ndo unaenda kupanda mbegu shambani, kwa sababu ya jua kali hakuna mbegu itakayoota. Jua ni kali kwa kila kitu, maisha ni magumu, kila kitu ni tough, ni tough, ni tough. Maisha kuna wakati yanaweza kukupelekea katika hatua ambayo unaona unaelekea kukata tamaa, kwa sababu ni kama hakuna kinachozaliwa. Lakini let me tell you, leo na kaujumbe tu kazuri hapa kukutia moyo kwamba the more yanakuwa magumu, the more unatakiwa uendelee kutembea, endelea kutembea, endelea kutembea, endelea kwenda mbele, endelea kwenda mbele. Ndio jua ni kali, ndio mambo hayaonekani kama yanafanyika, ndio kuna vingine vinakufa, lakini usisimame, endelea kutembea, kwa sababu kuna wakati utakutana na kivuli kama unavyoona mbele kuna kivuli. Pamoja na kwamba umetokea kwenye jua kali, lakini nataka